Marekani anavyowachezea akili wazungu wenzake. Marekani ni mtaalamu wa kuforce kingi, maana ana tabia ya migogoro yake kuifanya kuwa migogoro ya dunia nzima. Tabia ya kuwahadaa walimwengu imekuwepo kwa muda mrefu sana, na bado mtego huu Marekani ameendelea kuutega kwa miaka 100 sasa. Acha nikuibie kidogo siri. Baada ya kufanya utafiti wetu kidogo na mtaalam Phineas Nyama Ndege pamoja na Myahudi pekee anaishi Arusha, Richard International, tumegundua ya kwamba ukiitwa India na China, wanawake ni wengi duniani, ila kwa sasa wanaume ni wengi kuwazidi wanawake, ila kuanzia miaka 50 na kuendelea wanawake ni wengi zaidi. Hii ni kwa sababu wanaume mnazaliwa wengi na mnakufa wengi pia. Mnakufa kama kuku wa kisasa, mara wengine wanakufa kisa Viagra, ila tuachane na hayo. Lakini Marekani ni moja ya taifa lenye wanawake milioni 166. Hii ina maana ya kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume nchini humo. Fahamu ya kwamba vita vya Ukraini na Urusi vimepangwa, na hapo naona hujanielewa. Iko hivi, katika mataifa mengi duniani basi wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Hivyo ni wewe kuwa na mwanamke mmoja ukafie gesti baada ya kumeza Viagra, au tafute pesa uwe na wanawake 1000 kama Suleiman, au unaendelea kuganda kama sumaku. Ni utani kidogo tu. Mgogoro wa Venezuela, Marekani alitaka kufanya mgogoro wa dunia nzima. Wakubwa wanafaidi sana, alisikika msukuma mmoja. Mgogoro wa Iran, Waajemi, Marekani ameufanya wa dunia nzima. Mgogoro wa Libya aliufanya wa dunia nzima na akaaminisha ulimwengu ya kwamba Gaddafi alikuwa kiongozi wa hovyo. Mabifu yake na Korea Kaskazini amegeuza kuwa mtafaruku wa ulimwengu na anataka dunia nzima imwekee vikwazo. Mgogoro wa Palestina na Israeli amegeuza kuwa mtafaruku wa ulimwengu mzima na mpaka sasa anafadhili Wayahudi waendelee kuwadhibiti wa Palestina. Angalia sasa kinachoendelea Ukraini na Urusi, maana wale ni ndugu, lakini Marekani amegeuza mgogoro huo kuwa wa dunia nzima. Urusi hana shida na Waafrika, Urusi hana shida na India, na Urusi hana shida na China. Urusi hana shida na Marekani. Urusi hana shida na Marekani ya Kusini, lakini Marekani anafanya branding ya huu mgogoro na kufanya wa dunia nzima. Wewe ukitaka kutajirika hapa ulimwenguni, tengeneza tatizo katika jamii yako, then acha watu wateseke, baadaye tafuta solution, piga hela. Upumbavu wetu ndiyo kutajirika kwao. Kama elimu ni gharama, jaribu ujinga na usiombe kufiwa na mganga, maana hakuna rangi utacha kuona. Waafrika wanaiombea Ukraine, wakati Kongo hapo ndugu zao wanakufa kila siku kama kuku wa kisasa. Sikia hapa, Marekani imetangaza kuanza kusambaza gesi yake kwenye nchi za Jumuiya ya Ulaya ili kuzifanya nchi hizo ziache kutegemea gesi kutoka Urusi. Nimekuwa nikisema mara kwa mara ya kwamba ujinga wetu ndio kutajirika kwao. Marekani ana tabia ya kutengeneza tatizo na baadaye anakuwa wa kwanza kutoa solution ili kujinufaisha mwenyewe. Urusi ndio mzalishaji mkubwa wa gesi ulimwenguni, anashika nafasi ya pili baada ya hasimu wake Marekani. Mgogoro wa Ukraini na Urusi umepelekea Urusi kuwekewa vikwazo vya kiuchumi, lakini kwa miaka mingi sana mataifa ya Ulaya yamekuwa yakifanya biashara na Urusi katika gesi na mafuta, na sasa wamekwama, hawajui pa kwenda, na Marekani amepata nafasi ya kuendeleza uhasama wake kwa kuwanyima uhuru mataifa ya Ulaya na kuwachagulia ni nani wa kufanya naye biashara. Sasa mataifa ya Ulaya yanalazimika kuagiza gesi Marekani, hivyo Marekani ananufaika kwa mara nyingine tena kwa upande wa gesi. Maana itakumbukwa pia asilimia 32 ya silaha wamenunua Marekani, na ikumbukwe kwa sasa Marekani ameanza mchakato wa kuwauzia mataifa ya Ulaya. Ujerumani anajaribu kuwaza na kuwazua, anaona haiwezekani. Ametoa ombi la kwanza ifikapo mwezi wa 6, anataka kuwa huru kibiashara na siyo kupangiwa ni yupi wa kufanya naye biashara. Wamemwekea vikwazo Urusi wakati wanajua wanamtegemea katika mambo yao mengi, na sasa wanalazimishwa kuhama Urusi na kuhamia Marekani. Marekani ametengeneza migogoro mingi sana hapa ulimwenguni. Amekuwa anatengeneza migogoro ili dunia isitawalike kabisa kwa lengo la kujinufaisha, Ndiyo maana watu walitamani kuona Marekani anaingia vitani na Urusi, lakini Pentagon wakasema ya kwamba hawataingia vitani. Lakini 72% ya Wamarekani hawataki vita na hakuna vita vimewahi kupiganiwa ndani ya Marekani tangu wapate uhuru wao mwaka 1776. Vita vya Ukraine vimemsaidia Marekani kupata wateja wapya wa mafuta na gesi pamoja na silaha. Lakini katika ulimwengu wa sasa wazungu wanatakiwa kuchagua Marekani au China, maana Mchina anakuja juu kama maharagwe yanayochemka, na soko la dunia kwa sasa lipo China na India pamoja na Afrika. Hivyo wazungu watakuja Afrika, maana mataifa mengi ya Afrika yana utajiri mkubwa wa gesi ulimwenguni. Kutokana na vita vya Ukraine na Urusi hakutakuwa na utulivu duniani kwa muda wa miaka 3 baadaye, na bado Urusi hajamaliza haja yake, na hapo hapo ndani ya Urusi hali ya kiuchumi sio rafiki, ambayo italeta mtafaruko na upinzani mkubwa ambao utampelekea ugomvi na maandamano yasiyokwisha kati ya serikali, wananchi. Na katika makala yangu nilisema ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na kiongozi mmoja. Ushindi pekee wa Vladimir Putin ni kuhakikisha anaangusha utawala wa Ukraine na kuchukua udhibiti katika maeneo mengi. Lakini Putin akishindwa kuangusha Ukraine atapoteza ushawishi ndani ya Urusi, itakuwa haina maana hakika. Originally, mgogoro wa Ukraine na Urusi ameutengeneza Marekani baada ya Urusi kugundua ya kwamba kuna mambo mengi sana yanafanyika ndani ya Ukraine, kambi za kijeshi pamoja na uundaji wa silaha za nyuklia, na vile vile Marekani amekuwa akitumia Ukraine katika kuipeleleza Urusi kwa miaka 20 sasa. Maana yake ni kwamba Marekani amekuwa akitoa misaada mbalimbali ndani ya Ukraine huku akimlenga Mrusi. Kitendo cha Ukraine kutumika kama kibaraka ndiyo kimepelekea Urusi atangaze operesheni kubwa ambayo imekuja na mambo mengi sana, pamoja na kubadili mtazamo na mfumo wa maisha kwa ujumla. Wakati huo huo, Urusi akiyumba kiuchumi na kupoteza wanajeshi wengi sana, lakini pia mataifa ya Ulaya yakibaki katika sintofahamu kwa kiwango kikubwa, huku upande wa pili Marekani akiendelea kunufaika. Marekani atanufaika kwa kiwango kikubwa katika mgogoro huu, japo pesa yake dola itayumba, na njia pekee ni kuwalazimisha wazungu wafanye biashara na Marekani na sio na Urusi. Hapo ndio kuna kimbembe, maana mataifa mengi ya Ulaya hili suala limekuwa gumu mno. Urusi na Marekani wapi bora? Maana gesi ya Urusi ni bora na nafuu zaidi kuliko ya Marekani, na mataifa ya Ulaya hayahitaji kutumia hela nyingi kununua gesi Urusi. Marekani ananufaika katika vita hii kutokana na kwamba anawauzia silaha ili kuchochea mgogoro zaidi, maana mataifa ya Ulaya mengi wanategemea Marekani kwa upande wa silaha. Marekani atapanda kiuchumi, maana migogoro inamnufaisha kwa kiwango kikubwa, japo hata yeye atayumba katika sekta ya viwanda. Siku zote unapoona uchumi wa dunia unapoyumba, basi Marekani huwa uchumi wake unaimarika kwa asilimia kadhaa, japo suala la Urusi litampa shida, maana pesa yake haitatumika tena kama kununulia bidhaa ama kufanya biashara na Urusi, kitendo ambacho kitaifanya dola ya Marekani kukosa thamani dhidi ya pesa ya Urusi. Ndiyo maana nilisema ya kwamba wakubwa wanapopigana ziumiazo ni nyasi, lakini nilisema ya kwamba kumwekea vikwazo Urusi ni kuiadhibu dunia. Kisiasa, Marekani anaonekana umaarufu wake ama ushawishi umepungua ulimwenguni, maana wapinzani wamekuwa wengi mno, na kutokana na uhaba wa mafuta ulimwenguni, makampuni ya Marekani yameanza kufanya namna ya kufungua mipaka yao ili wafanye biashara na adui yao mkubwa ambaye ni Venezuela. Je, hili litawezekana? Maana mafuta ni bidhaa adhimu kwa sasa, kutokana na kwamba Saudi Arabia amesitisha uzalishaji katika moja ya visima vyake, lakini pia wazalishaji wakubwa wa mafuta ulimwenguni wako vitani. Joe Biden anaonekana ya kwamba ushawishi wake umeshuka ndani ya Marekani na mpaka sasa anakubalika kwa asilimia 40, hatua ambayo haikuwahi kutokea katika marais wa Marekani kwa miaka 200 sasa. Joe Biden analaumiwa kwa hatua anazochukua dhidi ya Vladimir Putin, na Joe Biden anaonekana kwa kiwango kikubwa yeye ndiyo amesababisha haya kutokea. Ndiyo maana Trump alisema ya kwamba katika moja ya viongozi wapumbavu duniani basi ni Joe Biden. Mataifa ya Ulaya yamekuwa yakiendeshwa na Marekani kwa kipindi kirefu sasa, Na hii imepelekea mpaka vita vinaibuka ambavyo havikutarajiwa kwa nyakati hizi za COVID-19. Ikiwa unaona kama elimu ni gharama, basi jaribu ujinga. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.